Yes, mambo ni gani? Mambo vipi mtazamaji wa Ga Power TV? Mimi naitwaga HBOG na kwa siku ya leo kabisa nimekutana na mapiskali wa hapa kwetu, nataka nizungumze nao, lakini kitu ambacho natakiwa nikusanue kupitia exclusive hii hapa, tupo uwanjani ambako wanakichapa Alliance de Force pamoja na timu ya Etoile, lakini pia mabimdada ambao naona kupitia screen ya kamera zetu watakwenda kuongelea shughuli zima ambayo inaendelea kuonekana mahali hapa. Dadangu, habari yako?
Nzuri.
Misha zinaenda?
Hii zinaenda.
Jina nani eti?
Mimi naitwa Nei.
Nei kama Nei. Ah, okay. Nei, siku ya leo upo uwanjani, labda kitu gani ambacho kimekusababisha uwepo mahali hapa? Shabiki au?
Mshabiki. Mimi Alliance de Force.
Okay, shabiki wa timu gani labda? Alliance de Force.
Yeah.
Yeah, hadi kufikia muda huu hapa ni 0-0 matokeo ya siku ya leo. Labda unalipi labda la kuzungumza kutokana na mchezo wa leo, ila mechi haijaisha.
Bado tuna Tunachekishia yani.
Okay. Okay, bado tunaangalia mechi jinsi inavyoelekea.
Yeah.
Okay. Yeah, inakuwa ni kawaida yako kuja kushuhudia mechi za Alliance kama hivi au ni leo tu?
Ni kawaida.
Okay.
Yes.
Kabisa.
Ni kawaida.
Wewe ni shabiki kindakindaki au umekuja leo?
Kindakindaki yani.
Kabisa.
Bamba tu bamba.
Kabisa. Okay.
Yes.
Yeah, labda kutokana na michango ya timu na nini pia unakuwa unahusika?
Nahusika.
Okay. Mara ya mwisho kuchangia timu yako ilikuwa ni lini labda?
Uko kwenyewe babu. Nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka kidogo kwa mchango huo sikuhusika kwenye mchango ya.
Ila ushagawahi kuachia mchango wote unachangia timu?
Achia nini, okay. Unajua tena hiyo.
Kabisa. Nimekuona pale uwanjani, yani mbwembwe nyingi sana na matukio bado hatujaona chochote kile ambacho labda kinachoendelea. Labda ikitokea mmefunga mechi ya leo, kitu gani ambacho labda unachopangilia kukifanya kama kusherekea mechi ya leo?
Ni kuandaa big party kwa ajili ya kusherekea, kwa mfano kama kijiji chetu kizima nini, to enjoy, to celebrate, kitu kama hicho ya.
Okay. Yes. Alliance de Force inapatikana katika kijiji gani labda kwa wale ambao ni wageni na ambao ndo mara kwanza wanatufuatilia kupitia Ga Power TV?
M1.
M1.
Yes, M1.
Okay. Yes. Mapisi wa M1 kidogo, sogea kwa huko labda kidogo natoka nje ya kamera yetu pale. Mapisi wa M1 kidogo wanakuwa na tofauti na mapisi wengine. Kitu gani ambacho labda kwa upande wako mnakuwaga mnajivunia mapisi wa M1 tofauti na mapisi wengine hapa kwetu? Utofauti kitu kama hicho.
Utofauti?
Yes.
Ni kujikubali tu na kujiamini.
Yes, kujikubali kiaje? Maana unajua kwenye kujikubali kuna nyanja tofauti tofauti.
Kivipi kama vipi yani?
Pesa, muonekano, kitu kama na hicho labda. Mnajikubali katika kategori gani?
Sisi tupo kivyovyote. Unaweza kuwa una pesa lakini ukajikubali.
Okay.
Yes.
Kabisa.
Kwa hiyo tupo popote popote hivyo.
Okay. Yeah. Lakini pia nakuona leo umetokelezea, imegharimu kama shilingi ngapi vazi ambalo umekuja nalo leo uwanjani? Ndio umetokelezea kutokana na jinsi unavyojikubali au ni kawaida kutokana na jinsi unavyojiamini wewe kama?
Ni kawaida tu.
Okay. Kwa imekugharimu kama shilingi
mwenyewe? Ni hela ndogo tu, 35 tu.
35. Ndio kawaida.
Kawaida tu.
Ukiamua kuua labda unakuwa unafikia kama kiwango gani au kiasi gani cha pesa?
100,000 kwa 50.
Okay.
Hapo tu.
100,000 kwa 50.
Yes.
Ya, tutarudi upande wa pili. Okay, mwanangu ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia Ga Power TV, nataka pia nizungumze na upande wangu wa kushoto. Huyu hapa ni moja kati ya wasanii lakini pia moja kati ya watu ambao wana brandi zao kwa hapa kwetu. Habari yako?
Nzuri.
Kwema. Mbona umepoa?
Nimepoa kuona bado hatujafunga.
Hamjafunga. Shabiki wa timu gani labda?
Alliance.
Okay, kwa nyote ni watu wa M1. Okay, labda ndo inakuwa ni kawaida yako kuja mpirani kama hivi au?
Mi kawaida yangu.
Okay, kawaida yako. Lakini pia wewe ni msanii.
Ya, mi ni msanii.
Okay. Labda kwa wale ambao ndo mara kwanza wanakufuatilia kupitia Ga Power TV wangetaka kufahamu msanii kutokea katika kundi gani au msanii ambaye anajihusisha vipi au mziki wake umekaaje, anafanya mziki wa peke yake au mziki wa lebo, kundi, kitu kama na hicho, bendi, kitu kama na hicho labda ambacho watu wangetamani kukisikiliza kutoka kwako.
Mimi ni msanii ambaye na yani tuseme na kundi.
Okay.
Yeah, so eti mziki wa peke yangu.
Okay. Yeah, labda unafanya mziki wa aina gani na unafanya na kundi gani labda?
Aina yote ile, tofauti na kwaya.
Tofauti na kwaya. Kwa masuala ya gospel kidogo hauko upo. Okay. Yes. Kidogo kutokana na kundi ambalo unalofanya nalo kazi, kwa kuwa ndo mara kwanza unaonekana kupitia Ga Power TV, unafanya na kundi gani labda?
Mimi ni msanii.
Okay.
Nilikuwa kwenye kundi ya True Music lakini kwa sasa najitegemea.
Unajitegemea. Ulikuwa unafanya mziki wa kundi na sasa hivi unajitegemea. Labda upande wa True Music umefanya ngoma kama ngapi?
Mbili tu.
Umefanya ngoma mbili.
Yeah.
Ya, labda kutokana na majina ya hizo track ambazo umefanya kule True Music.
Moja inaitwa Twaendana.
Okay.
Nyingine Hakuna Bashiri.
Okay.
Yeah.
Yes. Kwa sasa hivi unafanya mziki wa peke yako. Labda kuna watu ambao walikuwa wanaamini kutokana na jinsi ulivyojiunga kwenye True Music, kwa kuwa ni naweza nikasema ni kundi kubwa sana kwa hapa kwetu, ambayo labda inaweza ikakufikisha sehemu, na sasa hivi unafanya mziki wa peke yako. Kitu gani ambacho labda unachokiona cha tofauti baada ya kutoka kwenye kundi na hadi kufikia muda huu hapa, na kutokana na kazi zako jinsi unavyoziandaa?
Kwanza cha kwanza, nimepata changamoto kubwa sana.
Yes. Okay.
Nilikuwa nimeendeshwa.
Okay.
Yaani nilikuwa naendeshwa.
Okay.
Kwa sasa nishajiendesha peke yangu, kwa hapo kazi ni nyingi sana.
Kabisa. Yes, labda kutokana na masuala ya music baada ya kujiunga kwenye kundi la True Music, kitu gani ambacho umekiona labda kinakuwa kinawapatia wakati mgumu sana kwenye kujiunga na haya makundi ambayo yana muda mrefu kwa hapa kwetu, lakini pia ukiwa kama msanii wa kike?
Kwanza kuna dharau sana.
Okay. Kama zipi labda kwa wale wengine ambao wana tamaa ya kuja kuwa wasanii wa kike, labda wanatafutwa na kundi za hapa kwetu, kitu kama na hicho?
Mimi siwezi kafunguka.
Okay.
Watajionea wenyewe.
Kabisa. Okay. Yes, lakini pia nikizingatia Kabadi kama Kabadi, nafikiri sio mara ya kwanza tunakutana, ingawaje ndo unaonekana mbele ya kamera zetu za Ga Power TV. Wewe uliwahi kufanya kazi na CEO wako ambaye ni Follow Bugatti. Yes, labda kutokana na kazi za Follow Bugatti na uongozi wake kwa upande wako unazungumziaje? Watazamaji ambao wanaendelea kukufuatilia hapa kupitia Ga Power TV wangetaka kufahamu chochote kile kutoka kwako kutokana na ambaye alikuwa ni kama CEO wako kwenye kundi la True Music.
Ni kiongozi mzuri tu.
Okay.
Hana baya.
Okay.
Ila mimi nimeamua tu kutoka.
Umeamua kutoka. Umetokaje? Sababu labda, maana kila kitu kinakuwa na chimbuko, kinakuwa na sababu. Ile sababu kidogo ambayo watu wangetamani kuisikiliza kutoka kwako, labda pia wakakupatia nafasi ya kukusikiliza.
Sababu hapo bro ni siri yangu eh?
Okay. Yes, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana watazamaji wetu kuweza kusikiliza na wapenzi wa Kabadi ambao ni mafanzi wako.
Ni siri yangu.
Okay. Yes. Kwa sasa hivi unafanya kazi za peke yako. Tayari kuna ngoma zozote zile ambazo ushazikamilisha au vipi?
Nimekamilisha moja.
Okay.
Ila bado sijairusha huko angani.
Kabisa. Yes, kuna kauli nyingi ambazo zinakuwa zinazungumzwa kwa hapa kwetu kutokana na wasanii wa kike kama wewe, kama wengine. Watu wengi wanakuwa wanadai kuwa wasanii wa hapa kwetu kidogo tu wakianza kushine wanakuwa wanapotea, wanakuwa wanajiingiza katika vitu ambavyo vinakuwa vinawapelekea wao kupotea. Nikizungumzia swala la kuolewa chapu na anadhaa na watu wengine tofauti, anakuwa focus tena na masuala ya muziki. Hii pia inaishi kwa upande wako au?
Amna.
Okay. Yeah. Tubaki kwanza kwa upande wako. Kabadi labda ni mtu aina gani? Tofauti na jinsi tunavyomuona kwenye yale maklipu video na nini?
Kabadi.
Yes.
Kabadi ni mtu aina gani?
Yes.
Kama mnavyoniona tu hapa.
Okay. Yes. Kutokana na kazi zako watu wengi wanakuwa na kuamini kwa jinsi ulivyokuwa kwenye kundi la True Music, ila kupitia Ga Power TV wangetamani kujua hadi kufikia muda huu umejipangaje na kitu gani ambacho labda kimebadilika tofauti na kipindi kile ulivyokuwa bado upo kule True Music.
Ungerudia kidogo?
Yes, kwa sasa hivi labda watu wangetamani kujua kitu gani ambacho labda kimebadilika kwa upande wako, kwa kuwa ulikuwa unafanya mziki wa kundi na sasa hivi unajipanga wewe kama wewe. Kitu gani ambacho labda kimebadilika kwa upande wako baada ya kutoka kwenye kundi? Swala la management nini, kitu kama na hicho?
Hakuna.
Kwa unafanya kazi za peke yako, hakuna usimamizi wote ambao uko background yuko au? Hakuna msimamizi ambaye yuko nyuma yako?
Yupo.
Yupo. Yes, kwa harakati zako labda zimekaaje za kwenye kuandaa kazi zako, nyimbo na nini?
Ziko poa tu.
Okay. Yes. Follow akiwa kama CEO wako, juzi juzi hapa mke wake alijifungua. Tuseme CEO wako ambaye alikuwa amekusimamia na sasa hivi hauko naye tena kwa kuwa unafanya kazi za peke yako, ila haujaonekana kwenye sherehe ya uzazi, labda kipi ambacho labda kinaweza ikawa kilikuwa ni kama kipingamizi kwa upande wako?
Nimeamua tu kukaa home.
Uliamua kwa kizuizi chochote kile labda? Okay. Labda watu wakakiongelea kwa tofauti. Kwa nini Kabadi hajaonekana wakati ni msanii ambaye ni wa kundi la True Music, haijalishi alikuwa tayari ameshatoka na anajitegemea?
Bro, naona kama swali yamezidi.
Okay.
Tunaongelea mambo ya mpira.
Kabisa, eti kwa hiyo hutaki kuongelea swala zima la True Music.
Ya, tuachane na hayo.
Okay, vizuri sana. Labda una mategemeo gani kutokana na mchezo wa leo mwishoni kabisa dakika 90?
Yaani hapa.
Okay.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu. Okay. Kwa hiyo hamjiamini labda?
Kujiamini tena, tumejiamini sana.
Okay. Yes. Labda upande wa pili hapa kidogo. Wewe kwa upande wako una lipi labda la kuambia wale ambao ni mashabiki wa timu ya Alliance de Force kutokana na mchezo wa leo ambao hawako hapa?
Tunajua sisi hatuna gamba mbamba, eh?
Okay.
Kwao watulie tu.
Okay.
Huu ni mchezo na mchezo uhitaji hasira.
Kabisa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.